Aishi Manula hakujumuishwa kikosini na tayari kwenye timu yake anaonekana kwamba akiwa anapata nafasi ya kucheza. Hili nalo likoje?
Asante kwa hili swala la Aishi. Kwa kawaida mimi singepasha kuzungumzia mchezaji mmoja, lakini kwa exception naweza kulifanya. Hakujumuishwa nao, lakini kumbuke kama mwanzo wakati nilifika mechi tunaandaa mechi ya Kenya, nimemuita akaja akaniambia kuwa ameumia kwa muda mrefu, akaomba aende kwanza akatibiwe, ili akiwa sawa nitamfuatilia, nitamuita. Akasema yes, amefanya vizuri kuwa professional. Akasema kweli, na kaenda akakaa hivi, ndo amerudi yuko anacheza. Kwa wakati yuko anacheza, naendelea kumfuatilia, hajawa nje ya club, hajawa nje ya timu ya taifa mimi. Na timu ya taifa haina mchezaji kusema mimi ni number 1, ni number 2, hapana. Ni kikosi tunaita kutokana na muda na kile ambacho tuko tunaona. Hajawa mbali na timu, yupo naendelea kumfuatilia na mtizama. Who knows, maybe next time nikiita inakuja, yupo ni Mtanzania na anaendelea vizuri, namfuatilia kabisa. Tungali bado nchi inahitaji mchango wake, ataitwa.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.